Umeniita hapo kuna nini?
Mamdogo. Yaani nashangaa sana.
Unashangaa chani mwanangu?
Yaani
Kilichokufanya wewe ukae mpaka ukashangaa kuniita mimi kunikalisha chini hapo nkuchi unashangaa. Unashangaa nini?
kwanza Asha yuko wapi? Unajua sijamuona kabisa.
Asha mkula ugali hapa kachukua vyombo katupa huko kaondoka. Sio mkonda wapi? Wala sijui. Kwani kafanya?
Mamdogo. Ongea na mwanao, mimi nitamvunja kiuno.
Utamvunja kiuno. Au ati nini?
Mimi nitamvunja kiuno mtoto. Nakwambia kabisa nitamvunja kiuno.
Amefanya nini hasa mpaka kumvunja kiuno, eh? Ifinyi si damu moja ni. Ba.
Ndiyo, jana ile, jana.
Sasa uliposema kumvunja mwenzako kiuno, unaanzaje kumvunja kiuno na mdogo wako?
Nisikilize, nisikilize sasa.
Eh.
Jana mida fulani ya jioni nilikuwa napita shambani kule migombani chini kule.
Eh. Eh. Eh.
Nimemkuta kasimama na kajamaa. Jamaa hana mbele, hana nyuma, hana kaskazini wala mashariki wala magharibi wala kusini.
Mhm.
Yaani kasimama naye tu.
Ifi wewe muongo, we kulambila wako uongo. Asha mambo yameanza lini?
Sasa nisikilize sasa mdogo.
Eh.
Mimi yule ni mdogo wangu najua. Yaani nilikuwa nasikia maneno, afu wewe hujui. Wewe si unakaa tu nyumbani hapa uelewi.
Eh.
Sisi ndio vijana tunaona tunavyozunguka. Asha kawa kilanga. Yaani wanamsema. Yaani mtaani mwanafunzi yule kawa kilanga. Sasa nilikuwa nafuatilia nyendo zao. Sasa kipindi napita nikawaona.
Hebu kwa nyamaza kwa. Hivi Asha huyu akawa kilanga. Watu wansema watu barabarani huko mimi nisisikie niloka hapa.
Wewe huwezi kujua
Kila siku ninalala damu kanaye awe kilanga nisisikie.
wewe si upo hapa.
Lakini huyu eh.
Tena kipindi hiki cha likizo. Sasa kwa taarifa yako sasa.
Eh.
Nimewafumania nikamkamata bwana wake, nimemkanda vizuri, yani nimemkanda safi kabisa. Nimempiga Asha kakimbia. Na sielewi kama kakimbilia wapi. Ndio maana kwa kuuliza kwanza yupo toka jana ujue mimi sijaonana naye.
Alikakimbia siku ile hapa, siku ile alikuta anakimbia kupita nkini kumbanga kumbanga hapa mimi kutaka kunitoa meno. Kumbe ndio ilikuwa siku yenyewe.
Sasa unatoka kitu gani?
Ba. Salala. Asa huyu huyu. Kumbe ndio siku yenyewe hiyo.
Yako wapi sasa?
Astaghfirullah.
Yako wapi sasa?
Wewe mimi nilimuona hapa napita, nilikuwa nafagia mitini pale miua kwani kukimbia chama kuti kimya. Ifi mpaka leo kila nikimuuliza kwani wewe siku hiyo ulikuwa unakimbia nini wala kuniambia. Kumbe ulimkuta na mtu.
Ndio hivyo sasa nimekwambia. Sasa mchunge mwanao, mkanye.
Sasa mwanangu ulikosea, wewe vua kuta hapo ongewa kama mtu huyo na huyo ungechukua pamoja kuwaleta hapa tukakaa kesi. Eh?
Hapana. Sisi tunaonekana tuna malezi mabovu.
Sasa hata ulivyompiga hapo umekosea bwana wewe, ina maana ungeleta hapa hapa ndo ingekuwa afadhali.
Mamdogo mimi siongeagi sana.
Eh?
Na mambo yangu mwenyewe yananichanganya kichwani kama unavyojua. Mimi nimesema tu kaa na mwanao ongea naye, nitamvunja kiuno.
Sasa mambo yenyewe kufanyaje fanyaje hasa na atamaliza shule kweli hasa.
Sasa mimi nimekwambia ongea na mwanao.
Haki ya Mungu wala. Asha huyu mambo ameanza lini mwanangu? Sasa namna hii shule atamaliza kweli, atamaliza.
Ongea na mwanao.
Kwamba ndo kunitegemea asome shule atakuja kuwa nesi. Sasa mambo haya leo kupita nikikuta majalalani humo. Bah, hasa huyu mtume. Sasa. Ama.
Unajua dadangu, mimi kwa kusema kweli mimi nakupenda, ila naomba unisamehe, naomba unisamehe sana. Nilitumia kuwatuma watoto nadhani ni wadogo zako, niliwatuma kweli waje wakukwambie, sababu mimi mwenyewe nilikosea. Hakuna binadamu ambaye aliyeumbwa bila makosa. Sisi binadamu huwa tunakosea na kila binadamu ana pungufu lake. Na mimi nilianza kukupenda kabla wewe hujajua. Kwa hiyo dadangu, mimi nakupenda, naomba unisamehe sana, kumradhi.
Kiukweli mimi nimekusamehe na wala sina kinyongo na wewe.
Kwa hiyo ndio hivyo, mimi mwenzako nakuelewa, naomba unipe nafasi katika moyo wako.
Hivi nikuulize kitu, unahisi mimi na wewe tunaendana? Na pia unahisi kuwa nitakufaa? Najua unahisi mimi ni saizi yako?
Nadhani kwa kusema ukweli, yani haya maneno ni kama vile yamejirudia. Sawa, mimi nakupenda, nakuelewa.
Yaani sawasawa na kila kitu, yani unaweza ukachukua kitu ukaenda ukakitupia chini ya bahari. Huo ni kila kitu kama kimezama mazima. Kwa hiyo na mimi ndio jinsi nilivyotumbukia kwako rafiki yangu. Mimi naomba usinikatalie ombi langu, naomba unikubalie rafiki yangu.
Hai, sawa, nimekuelewa, haina shida. Kwaheri.
Haya, poa.
Ngoja nikae vizuri kwanza. Endu kankwambia. Jana nakwambia natoka zangu Msimbazi kumwagilia. Napita kichochoroni. Namkuta dadake huyu ambaye alikuwa anamsifiaga. Dadangu swala swati, dadangu mswali suna, dadangu sijui nini. Swala tano. Swala tano jana zimeishia kichochoroni. Sasa jana macho yangu shahidi haya kwambia. Jana namkuta dadake huyu anatongozwa, nakwambia amepewa maneno matamu mara vidavi balaa. Mtoto wa kike kalainishwa kalegeza vitu. Pwa! Mtoto wa kike alivyolainishwa kalegea mama na kakubali. Sasa
Hadi chali.
ni chali. Sasa nikwambie hivi.
Kwa hiyo mtoto, kwa hiyo dada yako Biblia tu. Biblia tu.
Sasa nikwambie ukweli sasa, sikiliza nikwambie. Sasa kwa taarifa yako, wewe si ndio ulikuwa unajifanyia unajua kumsifia dadako eh? Sasa dadako kashatongozwa na kakubali. Kama mnavyonijua, mie naona nakuja kufikisha taarifa. Habari ndio hiyo. Kwa hiyo ulikuwa unajifanya dadangu, je na nini? Mswali suna, swala tano, sijui ustazati, sijui na nini. Sasa ndio jana ustazati wote wamemuisha mtoto wa kike.
Hata uongo umesikia wewe dadangu hawezi kufanya hivyo.
Sasa unamkolomea nani? Nani unampandisha kibesi? Kama tumeona tusije kusema, hebu kwenda huko.
Tena wewe sitaki mambo yako umesikia?
Hebu niachege mie.
Nenda kumwambia.
Toka kama mbie hii sana nitisha.
Nenda huko wewe.
Hai, anajifanya mwenyewe.
Mtoto wa kiume ovyo.
Sasa hivi kashapata shemeji yule. Bado sisi tu tusiko na madada tena ndo hatuna mashemeji.
Zito makaka.
Mwenzetu kashapata shemeji. Kwanza yule alikuwa anajionaga na dadake, alikuwa anasema dadangu swala tano, dadangu mswali suna, dadangu swala sati sijui nini na nini. Uislamu wote kampandikiza dadake. Kumbe dadake mwenyewe anapenda mabwana.